Vepe Chizzi Podcast. Bwana Kairo ametoa statement. Buda Boss, ulisikia hiyo statement imetolewa na Bwana Kairo? Alikuwa kwa hapo, by the big up Eric, every other time with Eric.
Mm.
Nilifanya interview huko, enda we check out manze, you a very good interview manze. Eric is a very good friend, very good podcaster. Kairo alikuwa huko hivyo akajiwachilia.
Mm.
Kairo amekuwa kwa news manze jo for the right reasons, the wrong reasons. Ako na fans, ako na haters, unajua ako na kila mtu, ako na watu wanamtetea, ako na watu wenye wanasema ni mwizi.
Ah. Ah, Kairo. Ah. Ah, unajua.
Haya, lakini sasa scandal ni kwa dem.
Eh.
It's because alitokea Every Other Time with Eric kwa podcast ya Eric na akasema yeye akuachwa na the model, unajua the Instagram model ambaye anaitwa Wavinya.
Mm. Lakini ukiangalia Kairo unaweza sikia sauti ya mtu anataka kulia. Hiyo hata Eric angeendelea na hizo maswali dakika zingine mbili. Huyu jamaa ange break down hapo hivyo. Mtu anataka kulia ukimwangalia tu hivi unaona hata vile anapepesa pepesa hizi macho.
Eh?
Haujai kuenda kuongelesha mtu unaona nikimuongelesha tena.
Unajua nimeona wacha nikuwe honest, nimeona tu clip tudogo tudogo tule Eric ameweka, but nimeplan kwenda kuiona yote.
Eh. Eh. Eh.
Nataka niione hiyo.
Mm.
Na ya Kibe ilikuwa I think a month ago. Ya Kibe pia sijawatch, but ilikuwa bado hapo kwa Eric.
Eh. Eh. Kibe ni vibes. Unajua Kikibe achana Kibe. Kairo, nakwambia Kairo hao angeulizwa maswali dakika zingine.
Kairo alikuwa anataka kulia.
I think hata ni vile Eric alichorea akasema hapana.
Sasa hata wewe Jemu, acha nikuulize, uspend kwa dem and then saa ile uko problems anakutoka.
Ile time yenye uko mbaya. Eh.
Na unajua sisi ni wanaume. I don't know this young generation, utaniambia.
Mm.
Wewe ni Gen Z utaniambia. But sisi our generation ilikuwa mwanaume mwenye ana spend kwa dem asiaje pata shida.
Eh.
Nyinyi hata ndio mnasaidia. Sisi tulikuwa tunasema tu bro, wewe kula tuna mamanzi lakini tunakuona.
Mm. Oh, mtu kucheki.
Tulikuwa tunawaambia tu wewe kula na skirt.
Eh.
Lakini jo siku moja jo ikupatikanie noma.
Eh.
Ah, mzee enda tu kwa ska.
Kwa skirt.
Utaaibishwa because nakumbuka wase walikuwa wanaaibishwa.
Mm.
Kuna majamaa ambao walikuwa na come. This was very very popular. Because hiyo time watu walikuwa wanaandika kwa kitabu.
Mm. Deni. Eh.
Do.
Oh.
Naandika do. Nimekuchangia like for this kama zile za matanga like 500.
Unaandika do aje? So hapo unaandika nini kwa klabu?
Si naandika jina yangu Rapture Scientist 500 and then nakupe.
Alafu? Eh.
Because hiyo do si mimi nachukua, hiyo do inachukuliwa na secretary. For example, maybe ni msiba imekupata na ulikuwa unakula na madem, maybe ume lose your brother.
Eh. Oh.
So watu walikuwa wanakuja wanaandika na wakupei. So kwa kitabu unapata uko na 100K.
Oh, but in paper hakuna.
Ukiuliza wasee nakwambia ai kachukue kwa skirt huko mzee.
Na sasa tuseme
Ile siku ulikuwa unakula, so ilikuwa hivyo. I don't know sasa hivi vile mko, but back in the days mwanaume mwenye anaonekana ni kama anasaidia madem peke yake. You know, wanaume walikuwa wanamdharau kimpango na you know, Kairo alikuwa anaona ni kama wasee walikuwa wanasema hivyo wanapeleka madem out or
Ai. Na Kairo juu unajua mi kwanza kama content creator, kama wewe unaaminingi uko na mahaters. Like unajua haters ni nini?
Haters, mi si sema niko na haters sababu unaweza hate what I do but you can't hate me because you don't know me.
Mm.
Unaona, but you can hate what I do.
Juu so unaona ukiangalia Kairo kwa kichwa yake, yeye anajua watu wanamchukia yeye. But watu wachukie yeye. Watu wanachukia hiyo karakta yenyewe. Unajua mpaka shida ni gani? Walikuwa wanamwambia. Asiwe ni mse wa X na kuchekingi. Pale hivyo X Kairo mpaka alikuwa anatupiga banter, slander, this necklace is worth 350K this nini.
Nakumbuka mzee.
But I think the best thing yenye wasa wanaweza do ni kulearn tu na ubazenga. Juu unajua mtu mjanja ni kusoma na mtu mwingine. Lakini mtu mwenye anaweza maliza kayad mzima huyo si ni mtu ako na mchezo.
Hey, manzee jo, Wavinya, hey, you, Wavinya tumekuogopa.
Unasikia mpaka hiyo jina ni energy.
Wavinya ulimaliza kampuni ngapi jo?
Mpaka Jetman Global.
Ulimaliza Jetman Global, kampuni ya mandege.
Lakini unajua.
Ukamaliza Kai and Karo. Ai, ai, ai.
Mm.
Unajua Wavinya alitoka and then tukaona picha za yard.
Mm.
Tukaona yard haina magari.
Mazee hata moja iko tu na kadudu. Na hata mtu wa security bana ashaenda juu hata hakuna kitu yenye anachunga huko hivyo.
So hii hadithi ya ati sikuachwa hizo ni
Madem na hao hawezi kaa na wewe. Ni ngumu sana dem akae na wewe bila kakitu. Na especially kama Kairo mwenye hata hiyo dem unaweza tell.
kwanza
Ushaangalia watu unaona hawa hakuna mahali wanaenda.
huyo dem alikuwa mrembo.
Hata si urembo. Shida Kairo mwenyewe alikuwa anaambiwa hakuna mahali wanaenda. Anamdefend.
Lakini si I think hata yeye akimkatia alikuwa anamkatia wakuwe some sort of internet sensation kama Bahati hivi, hakuwa namkatia kue. Wajua kuna vile unaweza taka manzi yako.
Oh, akwa.
Unajua wanaume wengi watakagi hata biashara ya social. Wewe si unajua. Mtu mwenye unatambua utakagi hata yeye mwenyewe ajipost kivya. Unamwambia gani nini unaweka mapicha kwani unataka wanaume nini?
Na kwanza mpaka wanakuanga uchi.
Unakujaga unangolea mtoto unamwambia manze jo acha kuonesha wanaume tako ni nini?
But sasa hebu nikuulize, Khalif Kairo kama businessman. Unajua ingekuwa Khaligraph Jones tungeelewa. Khalif Kairo kama businessman, mbona yeye ana feel aji ya kukuwa na dem kwa mneti na yeye ni mtu vitu anafanya hazirelate, hazishikani, like yeye kukuwa na dem yeye juu yeye kitu anafanya ni entertainment.
Na entertainment.
Na so unaona yeye tumemjua na business, hata si Kibe alikuwa ana advising wase hivyo.
Si amechanganikiwa mzee.
Wase uchanganikiwaje?
Si amechanganikiwa, amechanganikiwa na unajua kitambo it was very difficult to be famous.
Fame.
Very difficult. So by the time unakuwa famous, umeingojea mpaka you know how to handle yourself. But siku hizi unaweza kuwa one night sensation. Umelala ukiwa hivi, kesho yako umeamka ukiwa Gen Z Goliath. Uko Dubai unafanya content sijui na Zamzam or whoever.
Kwa Dubai. Yaani kila kitu ina happen tu mbio.
Kila kitu ina happen, unakuwa popular than the guys who are even making content and you are doing nothing. So Khalif Kairo, there's no reason for him to be popular. Kuna watu wangapi wanauzanga magari? There's no, as in ukiangalia his life, there's no one reason for him to be popular because I will make music, I will make content, haufanyi comedy, haufanyi podcast.
Hata Kairo hakuna hata moja.
So yeye alikuwa popular because alikuwa anataka kuwa famous. So kuwa famous, anaangalia how to be famous. The easiest way is to have an open relationship. No.
Na si ndio mademu wa Mayolo wanafanyanga au mastaa kwa Mayolo wanachukua to dem to models.
Aya, Mayolo, unajua Mayolo ni bees mzee. Mayolo kama sasa Diana Bahati wamekuwa washatemana. And then maybe Bahati sasa angekuwa na dem kama Azziad.
Ndio nasema.
Because sasa Mayolo imefika mahali penye, the management inakwambia ni aje, can we hook you up with them, kama maybe Ice, anaitwa Ice nani? Ice Red Ice, kanaitwa hivyo.
Sexy red ama.
Sexy Red. We maybe wewe ni rapper, uko na clout.
Oh.
Wanamkalisha chini, wanamwambia nyi kulaneni mwaka and then mtoke na do.
Na hii industry ya Kenya
Kulaneni mwaka utoke na 100 million, mimi nitoke na 100 mi.
itaifika hapo.
So mnaweka drama moja ijuani pale kwa mtandao. We have broken up and then mnarudiana. So madem nakwambia mambochi huko hivyo nje. Ah, yeah. Did you see yesterday?
Oh, amerudi humu.
So mnatengeneza pesa, mnatengeneza pesa and then mnakuja mnatema. Mkitemana si mnagawana. Wewe ukiniambia bro, the only people making 100 million per year ni Cristiano, Neymar. Unajua ni watu kidogo sana. So ukiniambia nimeka 100 million per year, buda mimi jo nakwambia iko wapi?
Tuko game.
Buda mimi na Ezia tunapiga sinema ingine mpaka anakuja na pale nimemwaga bed maji. Halali leo. Yaani tunawapigia movie ingine pale kwa mtandao.
Jua
Mnaangalia mko hooked. Mko madem, unajua madem ndo anakuanga emotional.
hizo
Wachana na what kind of man is that? Kesho yake tumewaletea drama ingi.
nini oh,
So in America it is content creation that involves kukula.
Kenya itawaifika.
Kenya.
Like sasa tuseme kama Kairo na mademu wake, juu yeye si hiyo ndio kitu anajaribu.
Ni vile wanafanya kienyeji. Hata akina Bahati naona wakifanya kienyeji.
Hapana, huyo ako kadem ni ka actor wewe.
Ha? Oh.
Ushikaa chini ukawatch hizo vitu.
Nishaikaa chini nikaziwatch.
Oh, dem ni actor. Kwanza juzi nimeona akipatiwa
Yao unajua shida nakwambia ni kienyeji sababu yao ni true love. So wakiachana itakuwa the pain is real. No, that's why nakwambia ni kienyeji. But ile ya wasee wa majuu mzee, ile mnaelewana. Unaona? Wewe utakata kutengeneza pesa. Imagine wewe unatengeneza 100 million alafu unakula kitu kazi ya. Nani mwanaume mwingine anaweza kata hiyo offer? Utakuwa unararua hii kitu. Of course hautaikula ati ile. Lakini lazima ifike some point. Unajua watu wa online lazima waamini mnakula, waamini mnakulana. So na unatengeneza bado kado. Kuna wale mnaweza kosa kukulana, you can just act, but hiyo shida ni watu watajua.
Kama hizi za mapoliticians inasikianga zinakuanga hivyo. Like hata hawaingii hata mechi, like hizo marriages zao, for example tukiongelea kama amri jeshi, unapata like yeye na wife wake wako, si unaona yeye ni mtu busy, hata labda masaa za mechi kidogo anaweza kosa, although atapata. Like sasa unapata hiyo marriage iko planned hivyo, yani Rachel na mkuu wake mpaka unaweza dhaningi wako pamoja, but labda like wanatokea tu national events, prayers, church, kama lazima waende pamoja.
Kwa pamoja. Eh? Inafaa kuwa hivyo. Inafaa kuwa hivyo mzee. Hata mimi nasemaga nikikuja kuwa married again, itakuwa tu hivyo mzee. Unaambia tu wife kwa mtandao tuko in love design moja kufa kupo. Huku kwa keja wacha tulimane wo. Unaona ukipata dem anaelewa acting, atajua the advantages because utatengeneza pesa kwa mtandao. Unaona? Mkikosana utatengeneza pesa gani?
Sasa Jay-Z akiachana na Beyonce kuna kitu watatengeneza.
Noma.
Wanatengeneza kitu because wanakulana, ilifika mahali wako na tutoi. Unaona hiyo ball inakuwa ni content. Unakumbuka Rihanna wewe ball tukioneshwa tumbo manzee na ni winter, unashindwa huyu mtoto manzee jo si anahangaika.
Aski baridi,
Mtoto alihangaika juu akiwa kwa tumbo juu ana sneeze huko ndani.
Si ni kama huyu wa Mamito.
Unaona?
Mamito hata nimeona amepata mtoi. Umeona hizo story?
Oh, yeye pia aliweka hiyo design ya Rihanna hiyo pregnancy kwa content.
Hey, Mamito si ametuzungusha aje ni huku Kanairo na hii mimba. Although sasa unajua zake ni jokes tu. Wakiwa na akina Awinja.
Mamito ni comedian of course, lakini Awinja sidhani kama yake ilikuwa public.
Kamepiga Awinja kuwa na ball like sasa si walikuwa na mekizo ma content zile zenye wanakuanga kama vienyeji.
Ilikuwa public. Hata mimi sasa nikipatia dem ball, lazima nitengeneze content. Lazima nikuwe naguza guza katumbo hapo, naambia wasee, mzee, are you ready for this? Unajua? Niambie kama kuna mtu alinigongea it's okay, but mimi ndio niko hapa sahi. Na mimi naweza kuwa na make content because unajua siku hizi kugongewa ndio trending thing. Unapiga picha na dem yako watu wana
Watu wanamwangalia hivi na mtu ashaimpendua pendua mahali. Noma.
Kwanza hii Gen Z manzee jo mnachoma mzee. Bazenga kama mimi jo nimepata kadem kangu jo ka 26 fulani kameamua settling down in life. And then nikisha mpost hivi unaniletea issues juu ulikuwa unamrarua sijui which campus eh?
Ndio mapicha mpaka sasa ndio hii picha unatumiwa hivi na mpaka huwezi kataa mpaka tatkana kwa kameka hapa.
Eh? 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 Eh?
Ndio hiyo unaiona vizuri mazee uni
But anyway, Kairo alitemwa, unajua. We understand it na tunaielewa. Na wewe kama mwanaume hufai
Kuiongelelea hata.
hata kuongelea hata kuworry kuhusu kuacha.
Unajua
Unajua Wasapere wanaitanga dem modo waja. Unajua hiyo ndio jina. Yaani ni mtu wa Hiyo ndio the official name.
wa nje.
Yeah, si official but it's an accepted name kwa Wasapere. So dem anaweza kuacha. Unaweza kuwa umeoa dem hajawahi cheat, ulimuoa akiwa virgin, amekuzalia. One day jamaa kuja tu na range na dem ampende.
Na wewe hata una makosa.
Bro, makosa yako ni ati wewe ndio unamanga.
Kanaenda.
Hiyo ndio inakuanga makosa yako. So anaanza kuchukia because without wewe angechukuli.
Oh, sasa ameanza kujam.
So anajam na ataenda na huyo jamaa. Na there's nothing you can do. Na huyo jamaa atamkula na amheart na atarudi kwako akwambie baby I'm sorry.
Alafu sasa unajua fala atamchukua bado.
Baby you know. Ufala atamchukua. Si atamkula amwache.
Nasema sasa huyu mwingine sasa huyu mwenye amerudi kwake like atamchukua tena hata after ameenda huko.
Sasa utamkataa kaka kuna mtoi wako?
Mimi nitakataa.
Ah, buda kaka kuna mtoi wako jo. Unawacha tu adunge hapo kwa na kutoa taki. Ni nini mzee?
Mimi kama hizo mastaff ati mi nayo nadhani tu wife wangu mimi.
Unajua shida yenu majenzini ati unachukulia ngono ikiwa kitu ya maana.
Ah, mimi nazidi. We bana ngono.
Jamaa dem anaweza fiekwa na bado umfieke. Kwani shida iko wapi?
Hiyo haina shida. Au ba wife wako. Unajua kuna dem tunaweza sema umefinya na mimi nikafinya na huyu hatuna noma mpaka tunapiga hiyo story. Basi sasa bana huu ni mpoa wangu mazi.
Unajua mpoa wako ndio sasa unajua hiyo inaitangwa fuck, you know, nimesahau hiyo jina but amekupatia ticket ya kulana. Because utakuwa unafika unamwambia ile skuli mango si usilete hizo story wewe.
Sasa unacheki badala mimi nikuwe na kanga hiyo siku, ili tu tuachane. Like nikange badala sasa kila siku itakuanga mnashinda. Kama mimi naweza cheat. Nikikucheat ujue na kutoka. Na wewe ukinicheat na nijue na kutoka pia. Juu either way nikijua na wewe umejua nimecheat utashinda ukinisumbua. Kama sasa vile unasema. Umeona sasa hata ufikiriangi ile siku unaona ile siku
Anasema tu yani akikuja kujua ulimangana nje utarudishia hiyo story.
sasa badala ya mimi sasa kukuanga na hapo.
Sana sana inakuanga watu tulia sababu ya watu hii mzee. Wacha niseme tu. Watu tulia sababu unaangalia, unajua kuna wase wanakuanga married lakini wako na watu wako na special needs. Unajua si couple zote ziko the same. Mnaweza zaa mtoi ako healthy. Kuna couple nyingine inaweza zaa mtoi na ana need baba na ma. Azini wale watu haezi baki peke yake. Buda akiwa kazi ako na mother, mother akiwa kazi ako na bu. Kama nyinyi wote mko kazi ako na mfanyika ama mna make sure mmezaa mtoto mwingine so that akuwe na maybe brother ama sister. So unapatanga watu wenye wako hivyo, hata mama akigongwa nje inabidi tu unamwambia tu acha.
Mi nakwanga nimeapa mimi.
Acha mtulieni tu.
Mi nakwanga mimi.
Hauwezi
Tuseme labda vile sasa kichwa yangu labda mimi ni kijana mdogo. Lakini ile thinking yenye ni
Hujawahi gongewa tu vizuri, yani kanyoroshwa mzee.
unajua sijaigongewa nikajua.
Oh, ah.
Unajua shida ni kujua, juu kugongwa inagongwa. Shida ni umejua. Unajua sasa penye unajua mzee. Una imagine vile anakusetia, vile anakuhype ndiye anahype ubazenga mwingine.
Buda zimenyoroshwa. Hata kuna hiyo joke nini mama Gen Z wanapendanga ati oh, Juu kuna time ilitoka ukarudi, buda jo, hiyo waga ni uchungu. Ati kuna time alijirudishia jo.
Yeye mwenyewe anajirudishia.
Kwanza hiyo ndio kitu unamuulizaga, ulijirudishia vile?
Ati was it a mistake? Mistake. Wajua vile kutoa nguo ni kazi mingi. Sasa hivi vile rapture umekaa hapo anze kutoa nguo, hujatoa socks, hujatoa shati, utoe na bado mtu anakuambia mistake.
Mademu hawajuagi hata hiyo story. Wacha nikwambie. Unajua dem anaweza kuliwa bila kujua. Mimi ni comedian, so I know this. Dem akiwa happy, kutoa nguo inakuwa ni 1 second mzee. See, that's why people who have sex with girls put them in situations where they will be happy. Kama anapenda kufly, Buda akifika Dubai suruali itakuwa chini.
Unakafly.
Ataitwa bila wewe kumwambia.
Hapo kwa airport.
Hata mademu wengine waambia ni mubabas, wanaambia mubabas is you and your people. Anamtolea ngodha straight because she is happy. So unajua ukimfanyia hizo vitu watu ufanyiaga watu, sijui kumbaia ndae, atakutremshia hiyo ngodha hata ukiwa 100 years.
300.
Na mabeshte zake unajua atamwambia mtolee, mpe. Kwani huyu chali yako anaweza kubaia gari, mpe.
Sala. Sasa msichana wa mbao amekaa hapo anaangalia bazenga wasoa kipampu.
Buda, wewe hujui madem nini? Bazenga wa so jo ana pump jo 2 seconds yake clean bila so.
Clean.
Ka 2 seconds kake ka clean.
Wana exchange na logbook.
Na leo.
Wanga mbaya.